Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana, nipo na GB 64. Huyu ni shabiki kindakindaki na mwanachama wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Na mimi naitwa Christopher Beda mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic, director mzima ambaye anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa, picha angavu kweli kweli na jambo zima linakamilika kupitia huyu AP Classic Wear. Karibu sana, niko na GB 64, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Wana finali.
Wana fainali.
Kuna watu nawachoma kweli kweli.
Wana fainali watu wanakereka na wanaumia na bado wataumia sana.
Katika hili kuna fundisho lolote kwa mtani?
Fundisho nalo kubwa sana. Fundisho nalo kubwa, wanatakiwa wanapofanya usajili wafanye sajili zilizokuwa bora. Simba amefanya sajili bora. Wao kipindi kile walifanya sajili bora, kina Mayele, kina nani, kina nani, Kibangala, kina Juma Shabani, ndio timu yao ikaenda fainali. Sasa msimu wa mwaka jana huu wamechemka. Kwa hiyo mwaka huu Simba amefanya usajili vizuri, hatimaye tumeingia fainali na tunaenda kulibeba kombe lenyewe. Kwa hiyo fundisho ni kubwa, wanatakiwa wajifunze viongozi wao jinsi ya kucheza mechi za kimataifa kwa Simba.
Naona kama vile kuna mbinu tofauti tofauti wanatumia, mara hatuchezi, mara kuna Mpanzu, mara vitu gani, kama vile kuwatoa mchezoni, lakini Simba kama vile ndio kila siku inainuka inuka.
Yaani hawa watu wa propaganda, yaani propaganda zao ni nyingi. Walianza propaganda wakati tunacheza vipolo, wakataka kututoa mchezoni wakashindwa, hatimaye tukachukua point 12 zote. Wakaja kwenye propaganda wakati tunacheza robo finali, nusu finali, propaganda zimekuwa nyingi. Hawa ni watu wa propaganda, propaganda. Klabu yao inaendeshwa kisiasa siasa. Watu wa siasa mara nyingi wanakuwa watu wa propaganda. Kwa hiyo sisi tushawazoea tayari. Uzuri wake hakuna mwana Simba ambaye mwenye akili finyu ambaye anaweza akalizingatia hili. Wana Simba ni waelewa na wanaelewa viongozi wao. Kama kiongozi ameshakuja ashakwambia mchezaji hayupo kwa mkopo na ni mchezaji wetu miaka miwili. Sasa wewe nani usiamini? Kwa hiyo hawa ni wajinga wajinga. Kwa hiyo sisi tuachane nao, tuangalie tu focus finali yetu, wanataka kututoa mchezoni.
Nakumbuka ile ya Chama
Kama ile ya Chama. Chama propaganda zao zilikuwa miaka 7. Umeelewa? Misimu 6. Msimu wa 7 ndo akaja wakafanya nini? Tulivyomwachia tumemalizana naye Chama ndo tukamwacha, wakamchukua. Mkude hivyo hivyo, ukija Israeli Mwenda hivyo hivyo, mpaka kaondoka Simba kaenda Singida ndo akamchukua. Kwa hiyo hawa ni watu wa, yani Yanga mimi nawafananisha kama kunguru wa mizoga. Yaani anavizia mpaka vitu vioze Simba afu aje ale.
kwamba kuja kumpata Mpanzu tayari ashaoza.
Ashaoza, tushamtumia sana, ameshachoka, ndo anaweza akaja akamchukua Mpanzu. Na Mpanzu sio mchezaji wa kuchoka, Mpanzu anapita anaenda Ulaya. Umeelewa eh? Yaani Mpanzu ukimwona katoka hapo, hakuna timu yoyote inaweza kumsajili East African zaidi ya Simba. Akitoka hapa anaenda zake Ulaya. Ni sawa sawa na Miquissone kipindi kile. Wamepiga kelele sana Miquissone, Miquissone, Miquissone kila miaka, lakini mwisho wa siku Miquissone ameenda zake wapi? National Ahli, baadaye akarudi Simba. Hawana uwezo wa kumsajili kwa sababu kwanza hawana hela. Umeelewa? Sasa kama Okra Magic milioni 200 umemdhulumu mpaka leo anakudai. Hivi utaweza kumlipa Mpanzu? Umeshindwa kumlipa nani? Huyu nani? Baleke. Mpaka leo anawadai miezi 6 tukagoma, anadai hela yake. Chama mwenyewe mara aende Zambia anarudi, anaenda anarudi, anawadai hela. Sasa utaweza kumsajili Mpanzu?
Ngumu kweli.
Bilioni 1 na upumbavu. Hawana uwezo huo.
Nyewe Simba mliandika barua moja tu kwamba sisi hatuchezi na ikaisha. Lakini wao mpaka kwenye mashati wamechapisha hatuchezi hatuchezi. Kama watu wanasema kama uoga, yani kama vile kuotesha bodi ya ligi.
Shehe Manara, unajua Manara hakukosea. Manara alishasema kabisa wakati uko Simba kwamba Yanga watu wenye akili ni wawili tu. Ukishaingia Yanga, ukishavaa logo ya Yanga tu tayari na wewe unatokwa na akili. Umeelewa? Kwa sababu hivyo kwa mfano wewe unasema uchezi mechi ya dabi na Simba kwa sababu bodi ya ligi ndio yenye matatizo pamoja na TFF, unataka wajiuzuru. Hizi mechi zingine anazocheza zimeandaliwa na bodi gani?
Bodi ya ligi hiyo hiyo.
Sasa wewe hapo tu unashindwa kutumia akili. Maana yake huyo anaogopa Simba. Mbona jana amecheza na Namungo sasa? Kwani mechi ya Namungo imeandaliwa na nani?
Bodi ya ligi.
Chama cha mpira kimebadilika, Karia katoka.
Au yupo
Mechi zingine zote baada ya dabi kuahirishwa. Kacheza mechi takriban 5 si 6. Zimeandaliwa na nani?
bodi ya ligi.
Bodi ya ligi na chama cha mpira Chichi na Rais Wallace Karia, mwenyekiti Steven Mguto wa bodi ya ligi, Almas Kasongo ndio nani? Ndio CEO hadi wa bodi ya ligi, msemaji ya, ni wale uongozi ule ule. Mechi zao unacheza, wanakupangia unacheza. Lakini hii hutaki kucheza. Hii anamuogopa Simba, anamuogopa Mpanzu. Sasa wanavozidi kuchelewa, gari la Simba wachezaji wengine wanazidi kuwaka moto.
Sasa hivi kuna Budo Mutale Joshua.
Mutale.
Si umeelewa?
Mkwala.
Na Simba inazidi kushika kasi wakitoka kwenye fainali huko balaa lake zito. Si umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa wao walete timu tu, waache bla bla, waache nini? Propaganda za kuharibu jina la ligi yetu.
Sawa, tubakie hapo hapo. Simba sasa na kwenda kuanza ugenini. Tarehe 17 mkiwa ugenini, mkiwa mmetoka kucheza mechi 4. Labda kama shabiki, nadhani ni nyie ambao mashabiki wengi wa Simba kama GB 64 huwa mnafuatiliwa sana na viongozi, baadhi ya makocha, na kusikia kile ambacho mmekizungumza kuelekea mechi hiyo, pengine una angalizo lipi kwa timu yako dhidi ya RS Berkane?
Kwanza mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, timu imefika salama. Timu sasa hivi iko Raja Casablanca ishafika. Sawa bwana, na nadhani tayari wataanza mazoezi leo. Umeelewa bwana? Alafu cha pili, timu yetu imepata game intensity bora sana. Mimi nimewashukuru JKT, nimewashukuru Mashujaa, nimewashukuru Pamba, nimewashukuru na KMC. Wametoa game intensity kwa Simba, yani iliyokuwa bora. Kwa hiyo Simba ameondoka msimu huu akiwa na game intensity na game fitness ya kutosha. Si umeelewa eh? Kwa mimi naamini tofauti na tulicheza robo finali ya kipindi kile na Kaizer Chiefs. Tulikaa siku 14 hatujacheza mechi yoyote. Tukaenda tukapoteza goli 4 kule. Lakini hii Simba ameondoka yuko timamu. Amepewa game intensity bora katika ligi bora namba 4 barani Afrika katika ligi ya nini? Ya NBC. Wamepiga kelele sana Miquissone, Miquissone, Miquissone kila miaka, lakini mwisho wa siku Miquissone ameenda zake wapi? National Ahli, baadaye akarudi Simba. Hawana uwezo wa kumsajili kwa sababu kwanza hawana hela. Umeelewa? Sasa kama Okra Magic milioni 200 umemdhulumu mpaka leo anakudai. Hivi utaweza kumlipa Mpanzu? Umeshindwa kumlipa nani? Huyu nani? Baleke. Mpaka leo anawadai miezi 6 tukagoma, anadai hela yake. Chama mwenyewe mara aende Zambia anarudi, anaenda anarudi, anawadai hela. Sasa utaweza kumsajili Mpanzu?
Ngumu kweli.
Bilioni 1 na upumbavu. Hawana uwezo huo.
Nyewe Simba mliandika barua moja tu kwamba sisi hatuchezi na ikaisha. Lakini wao mpaka kwenye mashati wamechapisha hatuchezi, hatuchezi. Kama watu wanasema kama uoga, yani kama vile kuotesha bodi ya ligi.
Shehe Manara, unajua Manara hakukosea. Manara alishasema kabisa wakati uko Simba kwamba Yanga watu wenye akili ni wawili tu. Ukishaingia Yanga, ukishavaa logo ya Yanga tu tayari na wewe unatokwa na akili. Umeelewa? Kwa sababu hivyo kwa mfano wewe unasema uchezi mechi ya dabi na Simba.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.